Wangu ni sentimita 168. Kwa hiyo ni mita moja point something. Mita 2, wewe una mita ngapi?
Mimi na mita 1.65.
Sasa mita 1.65 ukijenga ukuta hivi halafu kaweka na nondo zile za kuchomeka mpaka likafike juu kama unajenga gereza.
Tutalizingatia hilo mheshimiwa.
Na sheria za hapa ukuta hautakiwi kuwa zaidi ya mita 2.
Sawa.
Ndio sheria za jiji hapa. Kwa nini ninyi mnavunja sheria?
Sawa mheshimiwa. Tutalizingatia hilo mheshimiwa.
Unajua hapa mtawekewa mavariation ya ajabu mpaka mtashangaa. Watakwambia hata kwenda chini ni mita ngapi?
Chini tunaweka kozi nne za tofali ambazo zina urefu wa sentimita 60.
Kwa nini unaweka kozi 4 kwenda chini? Wakati kozi ukijenga matofali kozi 3 ukayalaza, au kozi 2 ukayalaza, mengine ukayasimamisha, yana save the purpose. Wewe nyumba yako utajenga kwenda chini, tena nyumba ambayo sio gorofa, kozi 4.
Hapana mheshimiwa, zile tofali za kulala zinakuwa ni mbili zinafukiwa chini.
Mimi bana najua ujenzi rafiki yangu.
Mheshimiwa.
Tena naomba usibishane.
Sawa mheshimiwa.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Ninajua ninachokisema. Unaweza ukamdanganya huyo brigadier sasa amechukua sheria ni ngwini. Mimi sio hivyo. Na nimekaa kwenye construction industry kwa zaidi ya miaka 20. TAKUKURU ng'ata. TAKUKURU ng'ata. Niliona hii ni send hii message ndugu zangu kwa mapenzi mazuri tu makubwa nilionayo juu ya chombo hiki. TAKUKURU nawapenda. TAKUKURU nawapenda. Katika kipindi changu cha miaka 5 mmefanya kazi nzuri mno. Kila nilipokuwa nikiagiza kwamba kuna mahali fulani mnakwenda. Hii ndiyo sifa ya TAKUKURU ya chombo hiki. You are so good. Lakini msiruhusu variation za watu wachache. Zitawapotezea sifa nzuri mlizonazo. Ninyi ni super.